Gilly Bonny Online TV.
Huu mkataba wa bandari DP World. Na mnielewe Watanzania wenzangu, hili jambo lazima tuzungumze, tusijeushe, tusijifanye hamnazo, tusijifanye hatujui chochote. Watanzania, hii ni kazi yetu, na mkumbuke wakati Rais Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani alikuta korona imepamba moto. Rais Samia aliwataka Watanzania wachanje chanjo ya korona, lengo kupunguza ukali wa korona. Watanzania wote, kwa sababu ni watu tunaodaka maneno baadhi yetu, na wasomi wetu wanaojiita wanasiasa ndio wanatupotosha. Wakasema kwamba ukichanja chanjo ya korona basi maisha yako ya kuishi yanakuwa katika hali ya hatari. Na wengine wakasema ukichanja, ukichukua globe ukiweka hivi globe inawaka, yani vitu vya hovyo tu. Wengine wakasema nguvu za kiume inaua. Hivi kweli chanjo ya korona nguvu za kiume zitakufa? Tukapiga kelele kwa mitandao, wengine tulitukanwa sana mitandaoni kwamba tukusoma hatuna akili nini. Lakini kumbe ilikuwa ni maneno ya fitna, tena fitna ambazo hazina hata maana yoyote. Haya, leo hii watu wamechanja, kuna mtu hata mmoja amepoteza maisha? Kuna hata mtu mmoja amesema mimi nguvu za kiume sina? Waulizeni wake zenu. Huu ndio kweli. Sasa wewe mwanaume umejuaje kama watu wapate nguvu za kiume? Kama huna nguvu za kiume ni wewe, watu wanazo, wanashughulika. Ndio maana wanawake wawili, watatu, wanne na chanjo ya korona watu wamechanja. Kwa hiyo hizi ni siasa za majungu, za majitaka. Sisi bado tunampongeza Rais Samia Suluhu Hassan. Na kwa taarifa nataka nijibu na hii hoja ya BAKWATA ya jana. Na BAKWATA, punguzeni unafiki. Wallahi billahi, BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, punguzeni unafiki. Jana mmesoma walaka kwenye baraza la Idi. Ule walaka mnaitaka serikali eti iwasikilize watu wanaopiga kelele kuhusu mkataba huo. Hivi BAKWATA nikuulizeni, subhanallah. Jamani, unafiki ni mbaya nao. Hivi tuonesheni watu gani wanaopiga kelele? Tukiwahesabu watu wanaopiga kelele hata 300 hawafiki nchi nzima. Tuko karibu milioni 60. Hao wanaopiga kelele waliyekwenda kufungua kesi mahakamani ni vitu vya uongo vya kihuni ambavyo havina hata akili. Tena watu wanajiita wanasheria. Unaenda kufungua kesi, kesi unamfungulia nani na ili iwe nini? Oh, spika, mwanasheria mkuu wa serikali, katibu wa bunge na nani mtu watatu pale, wote wameshtakiwa, wanasema tunapeleka mahakamani. Na hao wanao engineer hii kesi ni wasomi ambao mimi ningewashangaa na ninawashangaa mpaka hivi sasa. Na Profesa Shivji, unazeeka vibaya we mzee. Shivji, unazeeka vibaya. Kwanza ushukuru kwamba nchi zetu za Kiafrika hazina ukabila wala hazina ubaguzi wa rangi. Hivi Shivji, mtu kama mimi naweza nikapata nafasi kama uliyopata Tanzania wewe? Hata ningezaliwa India, Mumbai, ngozi hii, na nikapewa nafasi ya kusema India. Lakini watu wanakuvumilia Shivji. Hivi wewe ndio kuingia front huu mgogoro unasema kwamba huu mswada kuna hivi, kuna hivi, hivi kuna nini kipo hapa katika mkataba wa bandarini? Sasa tuanze na BAKWATA, tutakwenda na Shivji. Sababu Shivji ni mtu wa kawaida tu, mimi nimemzoea. Kazi yake yeye ni kulani kila jambo. Sijawahi kumuona hata siku moja Shivji amesupport serikali toka wakati wa Mwalimu. Historia yake iko wazi. Kwa Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano, watu kama hao weka pembeni, hawana kazi ya kufanya. Profesa mzima unawadanganya watu, wakati ule mkataba unasema hawa Waarabu hawaji kuchukua bandari yote. Haya maneno mnayatoa wapi? Hivi tukuelewe Shivji au tuelewe nyinyi au tumsikilize waziri mkuu ambaye ndio msemaji wa serikali bungeni? Ameeleza wazi kwamba TICTS walikuwa wanalipa trilioni karibuni 7 kwa mwaka. Si waziri mkuu ndo amezungumza hayo? Hii kampuni inayokuja kwa mwaka ina uwezo wa kulipa trilioni 27 na bado mkataba hawajasaini serikali, watu bado wako kwenye mazungumzo. Yani ni sawa na wewe una kiwanja chako kiko Mbagala, kile kiwanja wamekaa watu tu wanacheza mpira, kaja mwekezaji akamwambia, bwana, mimi kiwanja hiki nitafanya ujenzi wa nyumba ya vyumba 30, vyumba 5 utachukua wewe, 25 nitachukua mimi. Anatokeza mdogo wako anasema, kaka, anauza kiwanja cha ulisi, ameshauza. Sasa watu wamueleweje huyu? Mdogo wako ataonekana uwezo wako wa kufikiri ni mdogo. Kwa inachofanya serikali ni mazungumzo, bado hawajakubaliana, hawajakataana.
Sasa unaenda kushtaki, unashtaki kipi kama sio fitina tu hizi mnazitengeneza? Unalalamika kwa lipi? Na ni magati manne tu serikali inavyotuambia ndipo inapowekeza au Waarabu wanawekeza mageti manne. Sasa vipi tena utuambie kwamba mnapeleka mahakamani mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Makame Mbarawa na katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwa aini majungu. BAKWATA namalizana na nyinyi. BAKWATA mmeitaka serikali iwasikilize wanaozungumza kuhusu mkataba huu wa bandari. Lakini BAKWATA, hebu mwogopeni Mungu. Nyinyi mnawasikiliza Waislamu? Nchi hii Waislamu wanakulaumuni na kukulalamikieni kila siku kwa ubatilifu wa mali za Waislamu. Na nyinyi mnajiita ni taasisi ya dini. Kuna mikataba ya hovyo mmeifanya. Kuna viwanja hapa mmeingia mikataba ya hovyo, tunajua. Pale Chang'ombe pale kumejengwa majengo ya watu binafsi pale Temeke Chang'ombe, ambapo Ponda aliwahi kupasimamia akakaa jela mwaka mzima. Sio nyinyi BAKWATA. Sasa nyinyi mbona BAKWATA hamwasikilizi Waislamu kilio chao? Ila nyinyi mnataka serikali wasikilize watu, tena watu wanaosema uongo. Hamuoni BAKWATA mmepoteza mwelekeo? Na mimi naamini katibu mkuu wa BAKWATA aliyesoma huu haraka juzi, sio maneno ya BAKWATA, ni maneno yake, wala sio maneno ya Mufti Zuberi. Mimi naamini Zuberi angekuwepo maneno kama haya asingekubali akasoma, kwa sababu Mufti Zuberi ni kiongozi mwenye focus sana, mwenye future kubwa. Kwa BAKWATA nendeni mkajitathmini. Na la mwisho kwa kumalizia, watu kwa nini wanapiga kelele kuhusu mkataba wa bandarini? Lazima tujue na tuseme kweli kwamba kuna watu wamekaa pale ni wapigaji. Sasa wanajua wakiingia pale Waarabu kazi itafanyika usiku na mchana. Kazi ambayo ingefanywa kwa upigaji wa miezi mitatu, hii kampuni ya Waarabu itafanya kwa wiki moja. Sasa wao mkao wa kula unaondoka. Kwa kazi inayofanywa ni kutengeneza mamluki huku wao wanarusha miguu ili ionekane kwamba Samia Suluhu Hassan kaingia mikataba ya hovyo au serikali imekosea sana, vitu ambavyo serikali ina watu waliosoma, ina watu wenye akili. Hivi kweli unaweza kuuza bandari? Kwa akili tu ya kawaida, uuze bandari umuzie Mwarabu, bandari ipeleke wapi? Kampuni hii ya Waarabu DP inasemekana ipo dunia nzima, mpaka Ulaya ipo. Sasa vipi nyinyi Tanzania, baadhi ya watu 15 au 20 hata 50 hamfiki, mjifanye kwamba eti nyinyi mna uchungu sana au mnaujua sana kuliko watu wengine? Kwa haya ni maneno ya fitina. Rais wetu Samia Suluhu Hassan, baraza lako la mawaziri na viongozi wote wapenda haki na maendeleo na Watanzania, tujiandae mkao wa kula. Hii bandari kama itapatiwa wawekezaji hawa wa DP World, ni pesa nyingi sana Tanzania itapata, na tutanufaika, wala anufaiki mtu, itanufaika nchi. Sasa basi, kuonesha kwamba jambo hili limekubalika na Watanzania wengi, tunaandaa maandamano. Tunaandaa maandamano ya kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan, maandamano makubwa sana yatakayokuwa yameambatana na vijana wa Dar es Salaam na wazee wa jiji la Dar es Salaam kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kujenga uchumi wa nchi, maendeleo ya nchi na kuendeleza miradi ya Tanzania na ikiwemo mradi huu wa DP World. Haya mambo tunahitaji kuyafanya mara moja kumpongeza rais wetu Samia Suluhu Hassan. Na ajue rais kwamba asidanganywe na hao wapiga kelele. Hawa watu ni njaa ndio zinazowasumbua. Kama alivyosema Rostam Aziz, kuna watu wana njaa tu. Kuna watu walikimbia hapa wakapewa ubalozi, wamekula hela za ubalozi zimekwisha, wamerudi tena wanarusha miguu, wanafikiri kuna mgao mwingine. Hakuna mgao tena, hizo zo ulizopata zinatosha. Kwa hiyo waachie na wenzako waendelee na wao kufanya kazi ya nchi. Lazima tuelezane ukweli. Wakati ule mnaondoka nchi katika hali tete ya kwenye uchaguzi, mkajifanya nyinyi ni waumini watetezi wa nchi, lakini sasa mmerudi, mmeona tunakula asali, mmerudi tena ili mnyonye asali ya Watanzania. Hatuwezi kuwapa nafasi, tutawadhibiti kwa hali yoyote kwa kisingizio eti ya mkataba huu wa DP. Haiwezekani hata siku moja. Sisi tunaandaa maandamano mazuri ya kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwamba yeye ndio amiri jeshi na ana uwezo kusapoti vyombo vya ulinzi na usalama Tanzania, ikiwemo na kiongozi wetu jemedari mkuu wa taifa la Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo BAKWATA, nendeni mkajipime, mjitafakari, mjione kama mnatosha kwa maneno mnayoanza kutoa. Hamtoshi. Sio hapa tuzungumzi na mufti, kwa sababu huwa mkikimbilia majungu yenu kukimbilia kwa mufti, mufti wanakusema. Wewe huwezi kwa serikali wasikilize watu. Kwanza serikali gani ifuate akili za watu wanavyotaka baada ya kuangalia maendeleo? Hata Rais Magufuli aliyekuwepo ambaye mnamsema, hii barabara ya kutoka hapa Ubungo kwenda paka Mbezi, ile barabara Rais Magufuli marehemu alivunja nyumba za watu kwa maslahi ya umma, na wale Watanzania wote walioondolewa kwenye barabara hawakulipwa hata ndururu. Single penny. Magufuli alisema mnaondoka hivyo hivyo kwa maslahi ya umma. Leo hii barabara hizo, barabara 4 karibuni 8, si tunapita sisi wenyewe? Si tunapita? Sasa angewasikiliza Watanzania wale wapiga debe, kungekuwa na barabara hapo? Kwa tusitaki kudanganya watu, maendeleo hayaji kwa kuwafurahisha watu. Maendeleo yoyote yanakuja wakati wa maumivu. Tunaomboleza na kulia. Kwa Rais Samia Suluhu Hassan tunakusifu ukiwa hai, makamu wa rais, mpango, waziri mkuu, na tujengeane utaratibu wa kuvumiliana. Wewe usifikiri unaposema wewe basi wewe ndio una akili kuliko Tanzania wote. Hakuna. Hakuna hiyo. Hakuna hata siku moja. Nimshangaa sana Profesa Shivji. Kama msomi ana maneno yale, sijui mtu ala saba atakuwa na maneno gani. Mimi nashangaa sana. Sababu kawaida msomi anatakiwa kuwa na ushabiki. Msomi anatakiwa kuwa na uwezo mkubwa kabla hajasema, afikiri. Shivji, elimu yako unapotosha watu. Wewe profesa unafundisha watu wajue sheria. Leo wewe unapotosha watu. Alafu kumetokea eti wanasheria watatu sijui wanne wanakwenda kuwashtaki katibu wa Bunge, Waziri Makame Mbarawa na nani watatu, ili wakajibu mashtaka. Sikupoteza muda tu. Hivi kwa akili zenu hiyo kesi mtashinda? Ni kupoteza muda, kwa sababu mnajitekenya wenyewe, mnacheka wenyewe. Hapa hakuna issue yoyote, ni kutafuta watu kiki basi. Mimi niseme nimshukuru sana Rais, niwashukuru wa Tanzania, niwashukuru wazee wetu wapenda amani, vijana wenzetu walioko hapa ambao wameitikia wito huu. Tunasema kazi iendelee. Hapa hapendwi mtu, hapa inapendwa nchi kwanza. Asanteni kwa kutusikiliza. Kama kuna mwandishi ana swali, tunakaribisha maswali. Tunasema maswali huepusha uongo na wasiwasi ndio akili. Na kama kuna swali waandishi, nafikiri hakuna swali. Asanteni sana kwa kuitikia wito wetu.